Na mimi nimeona kanisa ya Margaret Wanjiru ikibomolewa, na mimi najua ni Ruto anabomoa. Ruto anataka kufungua kanisa yake hapo. Unajua Ruto ameona biashara ya kanisa iko sawa. Sasa badala ya kanisa zikuwe mingi, pesa zinaenda left, right and center, ameona yeye azibomoe, azichukue, alafu aandike hao mapasta. Sasa Margaret nani anaitwa Pastor Ng'ang'a. Sasa Pastor Ng'ang'a atakuwa anafanyia kazi Ruto. Unapata? Yaani sadaka zitakuwa zinatumwa kwa eCitizen. Mnaniget? Zitakuwa zinatumwa kwa eCitizen zinaenda kwa Ruto, alafu Ruto anagawia akina Pastor Ng'ang'a, akina unajua alijaribu na hivyo ndio alijaribu ile Ezekiel. Alijaribu sana kuchukua kanisa ya Ezekiel, lakini tukasimama na Ezekiel sisi kama wanabunge. Wanabunge oi! Na kwa hivyo Ezekiel akasimama kidete kanisa. Na sasa amekuja. Hakuna Margaret Wanjiru si yako serikali, si yako UDA. Inakuwaje ati serikali inakuja na bomoa kanisa ya Margaret Wanjiru na Margaret Wanjiru wako UDA? Ni biashara Ruto anataka. Ruto anataka kubomoa hiyo kanisa na amebomoa, ndio ajenge kanisa ya Benny Hinn. Branch ya Benny Hinn ndio inataka kujengwa hapo. Alafu kanisa ya Benny Hinn, ule pastor wa Ruto wa majuu. Yes, unajua hiyo kanisa iko CBD. CBD ya very prime area. Sasa Ruto sio mjinga. Sasa Benny Hinn atakuwa anafanyia Ruto kazi kwa tuseme ya through proxies.
Ruto anavuna chenye alipanda.
Alafu nikiongelesha Gachagua. Gachagua nimeona unaambia Wakikuyu kwamba wata lead for eternity. Watakuwa kwa serikali forever. Unajua Wakikuyu wa saizi wako na akili, si kama wale wa zamani ulikuwa unaenda unawaambia upuzi alafu wanashangilia. Sasa Gachagua anaona kama yeye hata ashasoma dalili 2027 hatakuwa deputy wa Ruto. Sasa Kenya anafanya anakimbia Mount Kenya kwenda kuambia upuzi ndio aone kama watafanya nini, watampenda. Gachagua, akili yako na skati ya malaya zinatoshana. Nasema Gachagua, akili yako na ile skati ya malaya zinatoshana, kwa sababu hakuna venye wewe kila siku kila siku unaambia Mount Kenya ati oh, wakulima wa avocado, wakulima wa chai, wakulima wa miraa. Nani amekwambia Wakikuyu wote wanataka kupanda miraa ama kupanda avocado? Kuna Wakikuyu wengine wanapenda biashara ya samaki na wanapenda kukaa Kisumu. Kuna Wakikuyu wengine wanapenda biashara ya mahindi na wanapenda kukaa Kitale, ama ni uongo? Kwa hivyo kama ungekuwa na akili kubwa Bwana Gachagua, wewe ungekuwa unatafuta pia soko ya mahindi, soko ya nini hii kitu yenye akina Ikolomani wanapandanga inaitwa miwa, soko ya miwa, soko ya ndizi. Ndio Wakikuyu sasa zile nini huko kumejaa, hizo mabiashara zimejaa, sababu Wakikuyu pia ni wengi. Wakikuyu ni wengi, hiyo biashara ya avocado haiwezi walea wote, na hiyo biashara ya maua. Yes, wanataka kwenda pande zingine za nchi na kufanya biashara huko. Kwa hivyo Gachagua, wewe changamuka. Sasa unaenda huko nje pia tafuta biashara ya samaki bana, si ati kila siku ni biashara ya avocado, ya maua, ya chai na vitu kama hizo.
Haya. Utashika nikushikie.
Ah, nishikie.
Lakini usilime mtu wangu sana.